Asanteni sana kwa wageni ambao wamefika sasa hivi. Naona wageni wetu kutoka Homa Bay, naona wameingia pale.
Asanteni, asanteni. Nashukuru sana Pastor. Hatukujua kwamba utakuja kutusaidia kwa hii matanga. Odipo alikuwa mlevi takari. Tafadhali, asante.
Ngoja kwanza. Asanteni sana kwa wale ambao wanasema hivyo tuta
Si nataka waseme watu wako jikoni wabakishe maziwa kidogo. Sawa.
Oh, maziwa. Aya, asanteni sana. Naona wageni wa Homa Bay mnasema mkae kwa hiyo tenti hapo chini. Hiyo tenti ya watu wa Homa Bay, watu wa pale.
Ambia mwenye ile gari KT aitoe hapo, inazuia kuingia jikoni.
Oh, KT. Okay, sawa. Aya, asanteni sana. Tulikuwa tunasema ya kwamba wale wageni ambao wameingia sasa.
Watu wa Migori, hamtaleta vita kwa matanga yetu. Hii ni matanga yetu na sisi ndio kusema.
Yes.
Sisi ndio tunapanga matanga. Tumesema muende tent ya green na msitusumbue mnakunywa maji za chupa.
Yes. Asante sana. Tafadhali maanko, tafadhali muache kazi, MC afanye kazi yake. Vile tulikuwa tunasema.
Anyango, tafadhali, umekaa mbele na uko na skati fupi, tafadhali unachanganya pastor. Tafadhali Anyango, enda nyuma, enda nyuma na hiyo skati yako.
Asanteni sana. Sisi maanko pia wana nini sana.
Nataka kuambiaje? Nimesikia kuku kunachinjwa. Kesho niko na wageni. Wanikatie hiyo pesa ya nyama kidogo nibebe, sawa?
Uko na wageni kesho? Oh.
Kesho niko na wageni.
Okay. Asanteni sana. Naona watu tunaendelea kwa haraka haraka, tutaki kupoteza wakati wa
Hebu uliza kama matumbo imebaki.
matumbo. Okay. Asanteni sana kwa wale wageni ambao wanaendelea kufika sasa hivi, tunaomba tufanye haraka.
Watu wa wasi, hata sisi tunajua kubeba panga. Hatukukuja matanga yenyu kudisturb.
Tafadhali.
Please, watu wa nyumbani mkuje maji iko kwa daram.
Tuko kwa maji.
Maji najua tuko kwa matanga na ndio tunajaribu kupanga kazi vile inafaa.
Tuko kwa maji.
Hao watu lazima waambiwe vile vitu. Watu wa Nairobi, tent yenyu ni ya white, chupa, maji ya chupa na soda ni ya wageni peke yake. Msikunywe hizo maji.
Vile wamesema mzingatie hizo maji ya chupa ni ya wageni tafadhali.
Richard, Richard umepotea Nairobi miaka mingi sana.
Tafadhali
Matanga imetupea opportunity, tumekupata leo.
tuko na wageni.
Usirudi Nairobi kabla upate bibi.
Tuko na wageni.
Tumesha organize after matanga ya Richard nyuma ya 10.
Tuko na wageni.
Wageni ni kitu gani?
Tafadhali tunaomba mtu mkubwa kuja hapa tusaidie hapa kwa boma.
Nasema kuna mtu ametumia choo vibaya. Watu waangalie shimo accuracy, sawa?
Chuo. Oh, ya chuo. Okay, sawa. Asante sana. Vile tulikuwa tunasema tunataka tumalize kwa sababu tunaona wakati.
Naomba wakumbushe matumbo, sijasikia ukisema mahali.
Oh, historia matumbo. Oh, sasa.
Sawa.
Kuna information na bado napata hapa, nataka tuendelee kwa haraka zaidi kwa sababu
Nini? Odero, mliambiwa mjaze hiyo tank watu wa nyumbani wakunywe maji. Uliambiwa maji ya mto, mto iko hapo, mjaze hiyo tank mkunywe. Na mwachane na maji za chupa, ni ya watu wa Nairobi peke yake. Naona mtoto wa Esther ako pale na chupa ya maji, sijui anakunywa wai.
Tafadhali tuache.
Alafu Nyamalo chukua mtoto anatupigia kelele kwa matanga.
Tafadhali.
Hatujui watu wana, mtoto pia anajua marehemu amekufa. Upeleka mtoto nini?
Mtu atusaidie hapa.
Then nini? Mama Esther, weka mtoto wako pia vizuri. Watoto wako wawili washaenda kusumbua watu jikoni.
Tafadhali maanko mkuje hapa, maneno ya kuja hapa kuchukua microphone.
Tafadhali, tafadhali watu nyumbani. Tishu ile unaona imewekwa kwa macho, kwa macho, kwa macho ni watu wa Nairobi peke yake. Hizo tishu zikikufuria furia badako, usililie mtu. Tumia matawi tafadhali, vitu umezoea.
Tafadhali. Mimi nimechoka na hii kazi, mkuje mtafute MC mwingine. Chukua microphone uambie, chukua tu microphone uambie mimi nimechoka.
Yote ni kama uone. Nini? Niko na matangazo moja.
Ndio hiyo microphone
Niko na
Hata mimi niko na
hapa.
matangazo.
tangazo, niko na tangazo.
Mimi ndio mkubwa kwa hii boma.
Mimi niko na tangazo.
Mimi ndio mkubwa.
Acha niongee.
Hadi mabibi zenu.
Acha niongee. Hata mwingine siku.
Nini? Nini?